Msanii wa Chief Godlove Pipijojo amekuja kuweka wazi na kuziweka hadharani siri zote ambazo Chief Godlove design kama alikuwa anamforce Pipijojo aweze kufanya kila ambacho yeye alikuwa anakitaka. Tunafahamu kuna mengi ambayo yanaendelea baina ya hawa watu wawili, kumekuwa na masakata kubwa sana juu ya hawa watu wawili, lakini yote kwa yote tumeona pia Chief Godlove amekuja kufunguka wazi na kusema kwamba yeye ni mtu ambaye anaamini katika mila, yani kiufupi yeye ni mtu fulani hivi ambaye mizimu ndio vitu zake na hayo mambo mengine haamini, na hata huyo Mungu ambaye si wengine tunamwamini alisemaga kwamba kwa upande wake ni tofauti kabisa. So amekuwa akifanya mengi sana na tumekuwa tukiona masharti mengi sana ambayo pia inasemekana Chief Godlove amekuwa akiyafuata kuhakikisha kwamba ana maintain utajiri wake ama anauongeza kabisa. Sasa this time bwana, imekuja sakata jipya juu ya kile ambacho inaonekana Pipijojo ni kama vile anakigomea suala la yeye kuweza kuyafuata yale masharti ambayo ameweza kupewa na Chief Godlove, ikiwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuwa kimziki, anakuwa kisanaa na vitu kama hivyo, na jina lake pia linakuwa kubwa zaidi. Sasa ni nini hicho ambacho inasemekana kwamba Chief Godlove ameweza kumpatia Pipijojo kama masharti ambayo anatakiwa afuate kwa mujibu wa kile ambacho yeye anakiamini? Je, na mimi mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu ukweli wote, lakini point ya msingi kabla sijaweza kuanza kukusanua hapa, naomba nikukumbushe pia kwamba kuna vingi sana ambavyo utakuwa unavipata hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Sasa point ya msingi cha kufanya ni kitu kimoja tu, tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kutazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, kama kawaida, hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile taarifa zote ambazo ni exclusive kabisa wewe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time kabla hujaweza kuzipata mahali popote pale. Sasa kama kawaida tunafahamu na tumekuwa tukiona mengi zaidi ambayo Chief Godlove amekuwa akiyafanya. Chief amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye mambo yake ni mengi, lakini pia Pipijojo ni mtu ambaye ni wa karibu sana, tunaweza kusema hivyo, na amekuwa akimuita binti yake. So kama binti yake maana yake kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo Chief anavifanya, Pipijojo anavifahamu na anajua kabisa kwamba mafanikio yake kwa kiasi kikubwa sana yanatokana na hivyo vitu. Kuna tetesi kipindi fulani hivi tulionaga Chief Godlove anasema kwamba yeye waga anatoa kafara, anachinja, anafanya vitu kama hivyo hapo hivi, lakini alisemaga kwamba anaendaga kufanya matambiko na vitu vingi. Na kuna siku moja pia akaja akaposti clip ambayo alikuwa anaonekana anasema kwamba ndio walikuwa safarini kwenda kuloga akiwa pamoja na msanii wake Pipijojo kuhakikisha kwamba mambo yake yanamnyokea zaidi na kuhakikisha pia kwamba watu wanamzungumzia kwa kasi kubwa zaidi. Sasa baada ya muda ule pale tulikuwa tunaona sasa zikawa zinatembea sasa clip za Chief Godlove akisema kwamba masharti aliyokuwa amepewa yeye ameshatimiza, mambo yake sasa hivi yanaenda na vitu kama hivyo. Aliongea mengi sana Chief Godlove kwa upande wake, lakini design kama kwa msanii wake tuliona kuongelewa kama kukashuka fulani hivi, kitu ambacho nadhani alikisanukia. Sasa this time inasemekana kwamba Pipijojo ameweza kupewa masharti mapya ambayo sasa yeye kwa upande wake inaonekana kama ni magumu. Hizi ni taarifa za chini ya carpet sana ambazo zinasemekana kwamba Pipijojo ameambiwa kwamba na yeye itabidi aende akafanye matambiko, itabidi na yeye aweze kwenda kuroga kama vile ambavyo Chief Godlove amekuwa akiroga, kwa sababu siku zote tumekuwa tukiona kwamba Chief amekuwa akimpambania sana Pipijojo, na yote inasemekana kwamba jitihada za mziki wa Pipijojo kufika pale ulipofika ni yeye. Sasa inatakiwa wakati umefika wakati kwamba na yeye Pipi aweze sasa kujipambania kwa namna fulani hivi ili kutengeneza legacy ya kwamba hata ikitokea Chief Godlove yuko mbali, basi yeye aweze kujua kwamba afanyeje nini ama afanye nini na nini ili mwisho wa siku aweze kusimama kwenye mstari mnyoofu. Na hapo ndipo papo masharti alikuja kuonekana kwa magumu zaidi kwa upande wa Pipijojo, kwani anaambiwa kwamba inatakiwa aweze kutoa kafara. Hizi ni taarifa za chini ya carpet nimekwambia, ijapokuwa mpaka sasa hivi haijulikani kwamba ni kafara, ni kama kafara ya mnyama kama ambavyo waga anafanya Chief Godlove au ni kafara ya nini, we don't know, lakini acha tusubiri tuone. Kuna mengi sana ambayo yatajiweka wazi na tutazidi kuona, na kama nikipata update mpya basi nitakuletea hapa exclusively kabisa uweze kuipata kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Kwa hiyo point ya msingi, ili kutokukosa chochote ambacho kitakuwa kinakuja huko mbele, naomba nikukumbushe pia, onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze, kisha utachagua chaguo la kwanza kabisa pale, utakuwa umesha notification kila video mpya itakapokuwa inakuja, wewe ndio unakuwa wa kwanza kabisa kuipata on time kabisa. Mimi naitwa Gabi Official, tuambie comment yako ni ipi kwanza kuhusiana na hiki. Unaona Pipijojo akienda kufaulu katika huu mzizi? Unaona Pipijojo akienda ku maintain kuwa katika A-list ya wasanii wanaofanya mziki mzuri zaidi ama wanaozungumzwa zaidi kwa muda mrefu, au tuseme ni swala la muda tu, baada ya hapo atapotea na hiki ambacho nakitegemea hakiwezi kufanya kazi? Comment yako ikihusika hapo chini tukomentisha sana, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.